Be dada.
Mimi naenda kazini, naomba mkae salama.
Sawa.
Fina,
Be.
kuhusu interview ya jana hujaniambia vipi?
Hii ndo ajira yangu na wewe ndo bosi wangu.
Unamaanisha nini kuongea?
Kiukweli dada, mimi nishachoka. Nimejitahidi kufanya interview mbalimbali na interview ya jana ni ya 20. Kila ninapofanya interview matokeo yanakuwa sio mazuri. Na ninapofanya interview nakuwa nimefanya vizuri sana. Unajua kitu ukifanya vizuri wewe mwenyewe unajijua, lakini matokeo yake yanakuwa yananivunja nguvu. Sasa mimi kitu ambacho nilichokiona nimeona tu bora niendelee kukaa hapa, niendelee kufanyia kazi zako unazoniagiza basi. Masuala ya kazi mimi sitafuti tena kazi wala sifanyi tena interview, nishachoka.
Fina mdogo wangu, hilo ndio tatizo nilokuwa nalo. Unakata tamaa mapema sana. Ajira ni changamoto mdogo wangu, inabidi ukae uwe mvumilivu. Kaa chini uwaze ndoto gani muhimu, alafu uichanganue, upate wazo lolote lile la biashara, alafu nijue ni jinsi gani cha kukusaidia. Sasa kwa nini unazungumza maneno mengi hivyo?
Nitajitahidi kufuata ushauri wako, lakini siwezi kufuata ushauri bila kufanya utafiti. Sasa lazima nifanye utafiti kile kitu ambacho nachoenda kukifanya. Nitapokuwa niko tayari nitakujulisha. Sawa?
Sawa, hilo ndio neno sasa. Usikate tamaa mapema, inabidi umwachie Mungu mambo yote. Yeye ndo anajua ni jinsi gani kazi inakuja. Usihangaikie, utapata kazi tu mdogo wangu, mimi nitajitahidi. Sawa? Tutaonana baadaye.
Nakutakia kazi njema.
Sasa wewe Esther, wewe hapa ni mgeni kweli? Mpaka unashindwa kuingia ndani unamtuma mtu, yani ni kufuate nje. Karibu ndani. Vipi mzima lakini?
Uzima wangu hautakusaidia kitu chochote kile. Kwa maana itanisaidia mimi na manufaa yangu, lakini sio wewe.
Sasa nakujua vizuri. Ukiwa na tatizo najua na ukiwa sawa nakujua. Hebu jaribu kuniweka wazi, nini kinakusumbua?
Unataka kujua mimi kinachonisumbua ni nini? Nakuuliza.
Esther, acha masiala bwana. Wewe niambie una tatizo au hauna tatizo? Kwa sababu mimi najua.
Ushazoea kuona kwamba sura yangu, macho yangu, ulimi wangu ukizungumza. Eh? Sasa leo nimeanza na nitaendelea kuzungumza. Sitoacha. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Ninavyojua mimi au ninavyofahamu mimi, nabii anaona kitu kinachotokea kabla mtu mwingine yoyote hajawahi kukiona. Lakini nakushangaa nabii wewe ni nabii wa namna gani ambao hujui.
Acha dharau. Hizo sasa dharau hizo. Umeelewa? Mimi nimetoka ndani huko nimekuja huko nimeacha shughuli zangu. Nakuja hapa na kusikiliza usemi chochote. Sasa mimi nakuelewa vipi unaweza kuongea mambo ya dharau dharau?
Okay. Anyway. Acha nikuache tu uendelee na shughuli zako kwa sababu unaona mimi nakusumbua. Lakini
Sasa unaenda wapi?
Lakini Evaristo, mimi ili bao nimekuachia tu lifunge. Lakini mimi noma. Ah, sio hivyo. Huyu anaongea sana tamthilia nyingi. Ila mimi bao nimetengeneza mwenyewe hili.
Huyu au ngoja
Fanya vitendo baba, fanya vitendo.
Mwanza unatundika nyingi nyingi huko.
Sio unaongeongea tu.
Nimewachia mcheze.
Tundika nyingi nyingi tu mwenzio.
Mimi nakwambiaje, hamna mtu
Unajua vitu kama hivi mwachiane. Mwachiane.